Tuelekee kule Moiben ambako katibu mkuu wa Wizara ya Uhamiaji Profesa Julius Bitok amezindua afisi za huduma muhimu katika eneo bunge la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu. Profesa Bitok amesema kwamba hatua hiyo itawafaidi wakazi wa eneo hilo katika kupata huduma za serikali kwa urahisi sehemu moja. Akizungumza wakati wa ufunguzi, Bitok amesema kuwa zaidi ya wakazi 200,000 watapata huduma kwenye afisi hizi. Mbunge wa eneo hilo Profesa Phyllis Bartoo amesema kuwa hatua hiyo ni afueni kwa wakazi wa eneo bunge lake ambao wamekuwa wakisafiri kilomita kadhaa hadi mjini Eldoret kupata huduma kama vile kutafuta vitambulisho.
This CRS office is number 170 offices we have opened around the country in a bid to take services closer to the people. This office is very important because it's going to provide services to the people of Moiben constituency and the environs. We are targeting to serve at least 200,000 people from this office we have set up here today. We no longer have a passport backlog. We have been able to clear. We instituted reforms and people now are getting passports in the shortest time possible. So, and just to make it clear also, we are in the process of opening more offices for immigration.
We have brought the services closer to the people, and this particular service, this particular Huduma Service Center is not only going to serve Moiben constituency, but it will go beyond our constituency and serve neighboring constituencies like Marakwet West. We have Trans Nzoia, we have Soy on this side, including Ainabkoi.
Na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu imetoa wito kwa wawekezaji katika